Mambo vipi? Nina swali kwako. Je, unataka kujifunza kufanya mazoezi ya bodybuilding kwa kutumia weights? Na unajiuliza ni kwa namna gani unaweza kufanya mazoezi hayo kwa usahihi ili kuweza kupata matokeo mazuri? Basi video hii itakufaa sana. Naomba ukae na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwenye ufanyaji wa mazoezi ya bodybuilding, watu wengi wanakuwa na dhana zao na wanakuwa na maelezo tofauti na maelekezo tofauti kutoka kwa wakufunzi wao. Na kwenye ufanyaji wa bodybuilding unaweza kukuta kuna watu wanafanya mazoezi iwe ni nyumbani ama unaweza kuwa unafanya gym ukiwa na instructor, lakini watu wengi sana wanakuwa wanalalamika kwamba je, ni namna gani ambapo naweza nikafanya mazoezi haya kwa ufanisi zaidi na kuweza kupata matokeo mazuri zaidi kwa wakati mdogo. Kwa kwanza naomba niseme kwamba bodybuilding ama mazoezi ya kujenga mwili kwa kutumia vyuma ni mazoezi ambayo kidogo yanahitaji nidhamu, yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu, na pia inahitaji mtu awe yuko dedicated, awe amejituma na amejidhatiti zaidi katika swala zima la ufanyaji wa mazoezi na katika lishe bora. Sasa leo tutaongelea sana sana kuhusiana na ufanyaji wa mazoezi ndani ya bodybuilding ama kwenye kujenga mwili kutumia uzito. Kwenye kufanya mazoezi ya kujenga mwili kutumia uzito, kuna namna tofauti tofauti ya kufanya mazoezi. Lakini ufanyaji mzuri wa kufanya mazoezi upo, lakini pia inategemea na mtu jinsi alivyo, nikimaanisha body size ama body shape, nikimaanisha kuna aina tatu ya miili. Kuna watu ambao wana miili membamba zaidi, kuna wale watu ambao wana miili wa wastani, kuna wale watu wana miili mikubwa. Unatakiwa ujue kwamba mwili wako ni wa aina gani. Je, mwili wako ni mpana sana unahitaji kucut, ama wewe ni mwili wako ni wa wastani unahitaji tu kidogo ku shred na kubulk kidogo, ama wewe ni yule mtu ambaye ni mwembamba unahitaji kuongezeka. Ukishafahamu kwamba unachokitaka kukilenga ni kipi, mambo mengine yote yanakuwa ni marahisi. Kwa mfano, kwa mtu alikuwa mwembamba ambao ana mwili ule mdogo, anashauriwa kwamba volume yake ya mazoezi ama kiwango cha mazoezi anayofanya ndani ya wiki kiwe kikubwa kulinganisha na mtu ambao ana mwili wa wastani ama ni mwili mkubwa zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye kutanua misuli ama katika kuexpand misuli, muscle expansion, mtu anayefanya mazoezi mwenye mwili mdogo anatakiwa afanye mazoezi mengi ili kusababisha kwanza misuli yake ifanye restructuring ama kujijenga upya ili kuweza kuexpand ama kutanuka, kumwezesha yeye kufanya mazoezi mengi zaidi, ndipo anapoonekana kama amejaa zaidi. Na mtu mwenye mwili wa wastani anatakiwa kufanya tofauti mazoezi kulinganisha na mtu mwenye mwili mdogo na ule mwenye mwili mkubwa. Kikubwa kwenye volume ama kiwango cha mazoezi atachokuwa anakifanya, atakuwa anaweza kumanage kiwango cha sets na reps, nikimaanisha kiwango cha marudio na total sets ambazo atakuwa anazozifanya. Na kitu kingine ambacho kinakuwa ni tofauti kati ya mtu mwenye mwili wa wastani na mtu mwenye mwili mdogo ni kwamba misuli yake tayari anakuwa kidogo ni mikubwa kulinganisha na yeye mtu ambaye ana mwili mdogo. Kwa hiyo hatumii nguvu nyingi sana kuweza kujikuza ama kujiongeza ama kufanya kitu inaitwa muscle expansion. Lakini mtu mwenye mwili mkubwa, yeye kazi yake kubwa anachokifanya ni kitu inaitwa ni cutting. Nikimaanisha tayari mwili ni mkubwa, inaweza ni kwa sababu ya fats ama inawezekana ni kwa sababu ni mtu tu ni mnene wa kawaida, na kitu kikubwa ambacho anatakiwa acheze nacho ni chakula. Kwa hiyo anaweza kula vyakula ambavyo ni antioxidant sana, kama vyakula ambavyo vinasaidia, kama anaweza kala labda ma apple na vitu vingine kama hivyo, vyakula ambavyo vina antioxidant sana, ambavyo vina natural fat sana. Hata diet ambayo kidogo kama ketogenic diet inaweza kumsaidia sana kwamba aweze ku cut down shape ili kwamba tu misuli yake iweze kuonekana. Lakini ukitolea hiyo mbali, kuna ufanyaji wa mazoezi kama ufanyaji wa mazoezi general. Kwenye ufanyaji wa mazoezi kuna mazoezi ambayo mazoezi yanafanyika kwa mifumo miwili. Mfumo wa kwanza unaitwa split training na mfumo wa pili unaitwa compound training ama full body training. Najua unaweza ukajiuliza maana yake ni nini. Split body training ama split training inamaanisha kwamba unatenganisha makundi ya misuli yako, ikimaanisha kwamba kama leo Jumatatu unagusa labda ni kifua, kama ni Jumanne inayofuata labda unagusa ni mikono, kama ni Jumatano unakuja labda unagusa ni mgongo na tumbo, labda ni Alhamis unakuja unagusa labda miguu. Kwa hiyo kila siku inakuwa na siku yake ya mazoezi. Kwa hiyo una split mazoezi kulingana na siku. Na kwenye ufanyaji wa mazoezi huo inamaanisha kwamba mtu anaweza akafanya Volume ama anaweza akatumia volume ndogo sana ya mazoezi, nikimaanisha kwamba kiwango cha marudio ama sets zinaweza zikawa zinapungua zikawa ni average, nikimaanisha labda leo ninagusa mimi ni kifua ama ninagusa ni shoulder, namaanisha kwamba leo nitaanza labda ni shoulder press ya juu, nitakuwa nagusa labda sets 4, nikimaliza nitakuja labda nitafanya shoulder rolls zile nitafanya labda ni set 4. Kwa hiyo unakuwa unagusa ni misuli ya aina moja, unafanya mazoezi tofauti tofauti ndani ya hiyo msuli aina moja. Lakini tukienda kwenye compound training, hapo kidogo inakuwa ni tofauti. Inamaanisha kila siku ya wiki unagusa mwili mzima, nikimaanisha kwamba unagusa sets ama unaweka volume ndogo kidogo kwenye kila aina ya zoezi unayofanya. Mfano, ninafanya kifua, nitafanya tu bench press, nitatumia labda ni seti 3, seti 4, imeisha. Utaenda kwenye miguu siku hiyo hiyo utafanya labda seti 4, labda squat, utapiga squat seti 4, hiyo imeisha. Utakuja labda utafanya ni back row, utagusa labda ni mgongo, utapiga seti 4, imeisha. Tofauti ya hii mifumo miwili ambayo mtu anaweza akaitumia ni nini? Mifumo hii miwili inatofautiana kwenye matokeo. Mtu anayefanya split training anaweza kuchukua muda mrefu sana ukilinganisha na mtu ambaye anafanya compound training. Compound training inamaanisha kila siku unagusa ni misuli yote, ama ni kwamba kila siku unafanya kitu inaitwa ni muscle restructuring. Na kitu kingine ambacho mtu anaweza akauliza, je, kwamba mimi ni beginner, je, napaswa sana kutumia ni kati gani ya hizo method mbili, ama ni mfumo gani mzuri ambapo mimi naweza nikatumia? Jibu ni moja, ni mara zote sana tunashauri kwamba watu waanze kwanza na split training, ambapo wataanza kujifunza mazoezi tofauti tofauti katika kila kundi moja ya mazoezi, kila kundi moja ya misuli. Kama ni kifua, unajifunza mazoezi tofauti tofauti ya kifua ndani ya siku moja, ili kwamba mbeleni ukifika ukiadvance unaweza ukabadilisha ukaenda kwenye compound training ambapo utakuwa unagusa misuli ya aina yote ndani ya siku moja. Lakini pia kwa wale watu ambao ni pro, wanashauriwa kwamba wafanye mazoezi ya compound training lakini kwa kutumia akili zaidi. Maana gani? Mtu anapofanya mazoezi ya bodybuilding kwa muda mrefu anatengeneza kitu inaitwa ni muscle restriction, ambapo misuli inaanza kugoma kuexpand kwa sababu umeichosha sana. Inaitwa muscle fatigue. Unakuta ukishafika kiwango unafanya mazoezi mengi, volume inakuwa ni kubwa, labda unanyanyua ni bicep, unapiga labda ni seti 10 kuzidi, inaonyesha kwamba itafika wakati misuli itagoma kuexpand tena. Kwa hiyo inashauriwa kwamba ufanye kitu inaitwa high and low density training. Kwa hiyo inamaanisha volume inapanda na kushuka. Inakimaanisha wiki ya kwanza unaweza labda wiki ya kwanza ya mwezi unaweza ukafanya mazoezi labda kwa wiki unafanya sets labda 20 kwa wiki. Wiki inayokuja unaweza ukakimbia mpaka set 30. Lakini wiki inayofuata tena nyingine unaipa misuli nafasi ya kuweza ku regenerate na kuweza kujirudi katika hali nzuri. Kwa hiyo inamaanisha ile fatigue unaipunguza, unarudisha kwenye set ya 20 tena. Kwa hiyo inakuwa labda ni 20, 30, 20, 40. Kwa hiyo unapanda na kushuka, unaipa misuli yako muda kuweza kujirudi. Kwa hiyo kwa ushauri mzuri ni kwamba angalia aina ya mwili uliokuwa nao, angalia ni muda gani umeweza kufanya mazoezi, kama ni kipindi kirefu ama ndio unaanza kabisa kufanya mazoezi, ndio unaanza kwenye career ya kufanya mazoezi ya bodybuilding. Na ukishafahamu, anza kujua ni mifumo gani ambayo unaweza kuifanya, na pia mshirikishe mwalimu wako ili aweze kukufundisha zaidi. Na kama wewe ni pro, kuwa mwangalifu sana sana, usizidishe sana mazoezi. Ukizidisha nao misuli nao na kipindi ina cease kuongezeka. Mpaka hapo naomba niseme kwamba asante sana kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na ili kuweza kupata video nyingine kama hizi na zaidi, naomba kwamba uweze kusubscribe, unaweza kuweka on notification. Na kitu kingine naomba ulike na uweze kushare kwa watu wote ili kwamba waweze kuelimika zaidi na watu wote waweze kufaidika zaidi. Kwa hiyo mpaka next time, naomba stay fit na kuwa fit.